Ya kitaa, unapigwa ngumi mtaa huu, unadondokea mtaa huu. Hujasikia? Hii ni PMTV kushirikiana na Fay Heroes Sports Promotion
Inakuletea PMTV Ngumi Kitaa Episode 2.
kwa uwezeshaji mkubwa wa PMBet. Unapigwa ngumi mpaka unapata maono ya machela. Kwenye ring zitapigwa knuckles zilizopikwa zikapikika. Raundi zinatembea, dakika hazisimami, mitupo ya uso kwa uso. Hii ndio PMTV Ngumi Kitaa bwana. Pambano hili la zaidi ya bouts 10 litafanyika tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2025 pale 710 Garden Kawe, roundabout ya Maringo. Unaambiwa lazima mtu alale.
PMTV Ngumi Kitaa Episode 2. Lazima ulale.
Inaletwa kwenu na PMTV, Fay Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.
Yes.
Mechi imeenda vizuri sana, nimefurahia sana, mchezo umechangamka, uwanja umechangamka, ndio mambo haya.
Kipi ulichokifurahia zaidi mheshimiwa?
Nilichokifurahia ni uchezaji wa timu zote mbili. Lakini pia Simba kucheza mchezo mzuri na Namungo kucheza mpira mzuri na Namungo kutokata tamaa mpaka dakika ya mwisho na Simba nao kuendelea mpaka dakika ya mwisho. Hilo
Ligi sasa hivi imepanda kufika namba 4 barani Afrika. Taarifa hizi wewe kama unayesimamia michezo, mwenye dhamana ya kusimamia michezo, unaipokeaje?
Naipokea vizuri sana. Mimi kwangu naona bahati kwamba nimeingia kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo wakati Tanzania imepanda michezo. Kwa lengo langu ni kuendelea kuiombea Tanzania itoke namba 4, iende namba 3, iende namba 2 na hatimaye namba 1.
Mipango zaidi ya kuendelea kuikuza ligi baada ya hapa kama serikali na mipango gani?
Mipango tulionayo sasa, moja, kama mnavyoona tunawekeza sana katika miundombinu na nimefurahi sana leo kuwa katika uwanja wa Majaliwa. Lengo letu sasa ni kuwa na viwanja vizuri nchi nzima. Lakini la pili ni kuhakikisha sasa tunakuwa na makocha na walimu wa mpira wengi zaidi. Lakini pia tunajenga academy Maria, tutajenga nyingine Babati, tutajenga nyingine Tanga. Lengo letu ni kuanza kukuza vipaji vya wachezaji wa mpira na michezo mingine wakiwa wangali vijana au wangali wadogo.
Mheshimiwa, kwa kumalizia pia kesho taifa linashuhudia draw ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Yupo Simba mwakilishi wa Tanzania. Kwako wewe una maoni gani juu ya hili?
Tanzania itaendelea kung'ara katika soka barani Afrika na hata ulimwenguni. Kwa hiyo kama mlivyoona tumepanda, na katika moja ya mambo ambayo wengi hawakuyatarajia ni Tanzania kuwa katika nchi bora 4 za mipira katika shirika la bara la Afrika. Kwa hiyo tunasubiri kesho draw kwa hamu sana, na sisi kazi yetu ni kuandaa timu ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Asante sana.
Simba ulivyoitazama leo, Simba ulivyoitazama.